Shule ambayo inaitwa Abrar High School. Mnaijua? Kwa hivyo mimi ni mtoto ya wapi? Wa hapa Uasin Gishu. Na leo nimekaa nikaangalia kina mama, nikaona sura ya Kenya iko hapa Kapsaos. Na hapa tunaweza kuchukua na kuiga mfano mzuri vile Wakenya wanafaa kuishi pamoja. Nimeona wamama wetu pale wamevaa buibui, wameng'ara sana. Osoro walikuwa anasema anataka bibi ya pili, sisi Waislamu tutampatia, lakini kwanza akwe Muislamu. Ama mnasema aje? Kwa sababu huko kwa yeye ni mtu ya SDA kama sijakosea. SDA hawaruhusiwi kuwa na bibi mbili, si ndio? Ama tatu. Lakini akikiwa Muislamu atakuwa na bibi mbili ama ngapi? Si ni kweli? Mpaka nne. Osoro ujipange. So mimi ningependa kuchukua hii fursa kushukuru MCA wenyu, MCA Chepkulei, ambaye amefanya sisi sote tukutane wapi? Ili kushughulikia wamama. Unasema inua mama pesa, hiyo ni kabisa. Mimi ningependa kuongea maneno matatu peke yake kwa sababu masaa ya msikiti imefika. Ya kwanza, sisi watu wa Isiolo tunataka Wakenya wawe watu mo. Hatutaki Kenya ambaye inagawanywa kwa msingi ya kikabila. Tunataka Kenya watu waishi vile watu ya Uasin Gishu wanafanya nini? Unajua Kenya hii iko kaunti kadhaa ambaye ni cosmopolitan. Uasin Gishu ikiwa mo, Isiolo ikiwa mbi, Nakuru ikiwa ngapi? Tunataka watu waige mfano ya kaunti kama hiyo. Ukiangalia kaunti yangu ya Isiolo, MCA wa Isiolo Town anaitwa Waithaka. Anaitwa nini? Ni mtu wa kutoka wapi? Wa kutoka Mlima, si ndio? Hata sisi watu wa Isiolo tunasema sisi ni watu ya Mlima. Lakini tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Tunaelewana jamani? Na hatukui nyuma ya Daktari William Samoei Ruto ati kwa sababu yeye ametoka Uasin Gishu. Tunakuwa nyuma yake kwa sababu ya ile kazi anafaa. Na nataka kuwaelezea kazi kadhaa ambayo daktari amefanya. Kazi ya kwanza, sisi watu ya Northern Kenya, mkoa wa Kaskazini na Upper Eastern, barabara ambayo Wakenya wanafanyia kejeli ndani ya mtandao, wakikejeli rais ati anajua majina ya nini ya barabara. Barabara kutoka Isiolo inafika hapo Kulamawe, inafika mahali inaitwa Boji, inafika Garbatula, inaenda Eldere, inaenda Tarbaj, inaenda Kutulo, inafika Mandera. Hiyo barabara vile tunaongea na nyinyi hapa sasa Uasin Gishu iko 40% inaendelea. 40 inamaanisha baada ya miaka 5 hiyo barabara itakuwa imefanya nini? Imeisha. Hiyo barabara sisi kama watu ya Northern Kenya tumeingoja kwa miaka 61, 61 years kutoka Kenya ipate nini? Uhuru. Hiyo barabara ilikuwa tu kwa books vile Mheshimiwa Alafi alikuwa anasema. Kila serikali inasema hiyo barabara itaje? Kutoka serikali ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, serikali ya hayati Mzee Moi, serikali ya hayati Mzee Kibaki, serikali ya UK Uhuru ambaye ameretire. Hiyo barabara ilikuwa inatengenezwa tu na haijatengenezwa. Lakini sasa tunaona barabara inafanya nini? Na mimi kama gavana wa Isiolo nataka kudhibitisha leo hiyo barabara iko kuendelea na iko na contractor 7 tofauti. Ndio hiyo barabara iweze kuisha haraka. Jamani, ni kazi ama sio kazi? Mtu akifanya kazi anafaa kupongezwa ama kukua, ama kukejeliwa. Wale wanakejeli Rais Ruto vichwa yao ni mzuri kweli? Ama wanamkejeli kwa sababu si kabila yako? Mnamkejeli kwa sababu ya nini? Kwa sababu kama mimi nasema barabara ya kwangu inaendelea, mwingine wajumbe hapo wamesema kila sehemu yao kazi inafanya nini? Anafaa kupongezwa ama kukejeliwa. Iko mambo mengine imenishangaza sana. Hapo iko mjumbe Kiambu nilimsikiza kama wiki 3 imepita. Na nikamsikiza mzuri sana, nikaona ako na shida kwa kichwa.
Sehemu moja anasema yeye anafurahia sana, amefanya kazi sana, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai wamepata pesa ya kuto. Kwa sehemu mdomo mwingine anasema Ruto hajafanya nini? Hiyo kazi mjumbe anaweza fanya kweli kuhakikisha bei ya kahawa imepanda juu? Mjumbe ako na uwezo wa kufanya hiyo kazi? Kuhakikisha bei ya majani imepanda juu, mjumbe anaweza fanya hiyo kazi? Kuhakikisha bei ya miwa imepanda juu, mjumbe anaweza fanya hiyo kazi? Hiyo kazi imefanyika kwa sababu President Ruto alikuwa ameweka deliberate policies kuhakikisha wakulima wanavuna jasho ya nini? Ya mazao yao. Si ni ukweli? Amefanya nini? Amehakikisha fertilizer imetoka kutoka shilingi 7,000 imerudi chini. Ni ukweli ama ni uongo? Amehakikisha wale macartels, wale ambaye wanatembea hapa milioni katikati ya wakulima na wenye kununua, amewafanya nini? Amewatoa katikati, ndio ili wakulima waweze kupata nini? Faida ya mazao ambayo wamepanda. Ni kazi ama si kazi? Wewe mkono mmoja wanasema unafurahia wakulima wa Githunguri wamepata pesa, mkono mwingine unasema Ruto hajafanya kazi. Huyu mtu kama huyo tumwambie nini jameni? Hata kama upendi mtu, kama amefanya kazi sema amefaa. Tunakubaliana jameni? Bidhaa ya vitu muhimu kama bei ya ugali imefanya nini? Imeshuka ama haijashuka? Wakati wa Rais Kenyatta ilikuwa 200 na kitu. Mliona watu wakipiga kelele? Wakati wa Kenyatta walikuwa tunapiga kelele kwa sababu ugali ni 245. Imeshuka mpaka 120, si ndio? Na bado watu wanapiga kelele. Na sio watu wote, si ndio? Eh? Ni watu ambaye wanataka kuharibia watu nini? Majina. Mimi naona 2027 siasa ile tutakuwa nayo ni siasa ya wale wanataka kuunganisha Kenya ikuwe Kenya moja na wale wanataka kutenganisha Kenya kwa msingi ya nini? Ya regions na kikabila. Tunaelewana? Siasa ya 2027 itakuwa ni siasa ya mchana na usiku, siasa ya nuru na nini? Na giza, siasa ya maendeleo na siasa ya fiti, na Wakenya watachagua katikati ya hizo vitu. Si iko very clear? Giza na usiku inafanana, giza na nuru inafanana, mchana na usiku inafanana, siasa ya kuondoa mtu na maendeleo inafanana, siasa ya chuki ukabila na siasa ya kuunganisha Wakenya inafanana. Sisi tuko katika siasa ya kuunganisha Wakenya, tuko siasa ya maendeleo, hatutaki siasa ingine wapi? Hapa ndani ya hii nchi. Na mimi sina shaka nikisimama hapa na kuambia watu ya Uasin Gishu, sisi kama kaunti ya Isiolo tulipatia Rais Dr. William Samoei Ruto 54%. 54? This time round tutampatia 99.9%. Na lazima amalize miaka yake nini? 10. Sisi tunataka siasa ambaye kabila ndogo kama Mutharaka, kabila ndogo kama Mukuria, kabila ndogo kama Pokomo, kabila ndogo kama Borana, kabila ndogo kama Msomali anajivunia kuwa Mkenya na anaweza chaguliwa kuongoza nchi ya nini? Ya Kenya. Na hauchaguliwi kuongoza nchi ya Kenya kwa mahali umetoka ama kwa kabila ambayo umetoka. Unachaguliwa kwa agenda ambayo uko nao ya kuhakikisha nchi ya Kenya imeenda wapi? Mbele. Tumeelewana jameni? Watu ya Kapsabet muko sawa? Tutasupport Rais Ruto. Hebu muoneshe watu ya Isiolo na mkono. Mnaambia wale watu wachache wanapiga kelele kwa mtandao, hiyo haitazuia Ruto kuwa rais term ya pili. Hebu tuone kwa mkono. Sasa mimi nataka kusema mambo mawili. Mambo ya kwanza, huyu MCA yenyu. Mimi pia nilikuwa MCA. Mimi pia nilikuwa nini? Mimi nimechaguliwa MCA term mbili na nilikuwa councillor, sasa mimi ni governor. Huyu MCA yenyu ni mtu ya maendeleo sana. Ako wapi Chepkulei? Huyu kijana tunataka muongezee term ya pili aweze kuwafanyia ka. Tumeelewana? Ameniambia mambo ya msikiti, nimesikia Osoro akisema anataka kuwa guest of honor. Jameni, ai, itawezekana akuwe guest of honor na sisi Waislamu tuko? Hiyo inawezekana kweli?
Tunapenda pesa ya Osoro, tunamkaribisha atuletee pesa, lakini hawezi kuwa guest of honor ya msikiti kama sisi tuko. Mimi Faruk, mimi nitakuwa guest of honor hiyo harambee, na siwezi kubali mtu anaitwa Osoro akuwe guest of honor ya hiyo msikiti. Mimi nitakuwa. Tuko pamoja kweli? Mnakubaliana na mimi? Si Osoro akuwe nyuma yetu? Ama mnasema aje? Ya mwisho, gavana wenyu koti moja, Jonathan Bii. Huyu ni mtu ya maana sana, si ndio? Ni mtu ya maendeleo. Hata kama hatoi kanyamo sana, kazi anafanya, si ndio? Si anafanya kazi, si anafanya kazi. Sisi tunataka mrudishe huyu mzee tami ya ngapi? Hebu nione kwa mkono, kwa mkono kama mta. Haya sasa mimi nilikuwa nimekuja na kitu kidogo, lakini kwa sababu nimeona sura.